Tuelekee mkoani Pwani ambapo Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoani humo JUWAKITA imepongeza utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli na kubainisha mambo matano ambayo Rais Magufuli amefanikiwa kuyatafutia ufumbuzi kuwa ni pamoja na huduma ya afya. Wakizungumza katika mkutano wa uchunguzi wa viongozi wa jumuiya hiyo wilayani Kibaha, mwenyekiti wa JUWAKITA Okti Shukuru Ngoma amesema katika kipindi ambacho Rais Dr. Magufuli ameongoza nchi hii imeshuhudia kiwango kikubwa cha ukusanyaji wa kodi ambacho hakijawahi kutokea, pamoja na kudhibiti watendaji hewa ambao walikuwa wakiingizia serikali hasara kubwa ya kuwalipa mishahara ambayo ikielekezwa kwenye matumizi mengine ya maendeleo inaweza kuleta tija. Mwandishi wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Pwani JUWAKITA wakiwa katika kikao chao cha uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa wilaya ya Kibaha. Katika ufunguzi wa kikao hicho, JUWAKITA kwa kauli moja inapongeza utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli, ambapo pamoja na mambo mengine mwenyekiti wa jumuiya hiyo Okta Shukuru Ngoma amesema utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano utawawezesha wananchi wa kipato cha chini kupiga hatua.
Utendaji wa serikali ya awamu ya tano kwa kweli sisi tumeupokea vizuri, kwa sababu ni utendaji ambao haufanyi siri, mambo yake yako hadharani. Ni utendaji ambao unafichua vitu vyote ambavyo vilikuwa vimejificha, ambavyo vilikuwa ni vya kudidimiza maisha ya watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona alhamdulillah mambo yataenda vizuri, kwa sababu kila mtu akishika nafasi yake na akiajibika kwa upande wake, nafikiri inshallah mambo yataenda vizuri katika maisha ya binadamu ya kawaida na hatimaye ngazi ya taifa kuwa katika hali nzuri kwa ujumla.
Sanjari na kupongeza utendaji kazi wa serikali hiyo, pia wamezungumzia swala la uwajibikaji, ambapo wameelezea kuridhika na hatua za kinidhamu zinazochukuliwa dhidi ya watendaji wazembe serikalini pamoja na utekelezaji wa sera ya elimu bure.
Mengi sana katika swala zima la kodi. Leo Mtanzania siku zote anamtegemea mfanyabiashara tu ndo awe analipa kodi, wakati hata mimi binafsi natakiwa pia niwe nalipa kodi. Ninapokwenda kutia mafuta petrol station nihakikishe kwamba napata risiti, ninapokwenda kununua bidhaa napata risiti. Kusimamia jambo hilo Watanzania, kila Mtanzania akiwa anajisimamia kupata risiti kwa bidhaa ambayo ananunua, tutakuwa tumeiongezea serikali mapato, na serikali ikiwa na mapato mengi ambayo tayari tunaona rekodi inavunjwa kila mwezi ya ongezeko la mapato, maana yake na zile huduma za kijamii katika upande wa elimu, katika upande wa afya, katika upande wa kuwatafutia mbadala wa kazi vijana wa Tanzania, jambo hilo litakuwa linapata ufanisi mkubwa sana.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.